Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini kwangu hilo jambo halitawezekana. Kwa sababu haiwezekaniki kwenye familia yangu mimi ikawa kila siku watu wa kulia tu. Nilikuamini sana, lakini kwa saizi hapana. Unaweza ukainuka na ukaenda. Yaani sitaki, yani sitaki. Naomba uwe mbali na familia yangu.
Naomba nisamehe. Na kuahidi sitarudia tena. Mke wangu, nimebadilika. Naomba nisamehe. Hata mimba ya kwanza ilivyotoka ni mimi nimesababisha mpaka itoke. Na hata ile siku ambayo ulilala nje ukawa unaota na kuchoma kisu tumboni, ile ilikuwa sio ndoto, ni mimi mwenyewe kwa mikono yangu nilifanya hilo tukio. Kwa hiyo naomba nisamehe, nimekuja kukiri, sitorudia tena. Hata hii mimba sasa hivi unavyoiona baba mdogo, hii nimempa katika mazingira pasipo kujijua. Haya yote alikuwa anadanganya mzee Ngozi, na ndio maana leo nimekuja kuongea ukweli ili nisamehewe. Hata kesho na kesho kutwa ninapokufa, basi Mwenyezi Mungu aweze kunipokea.
Katoto, leo umenifurahisha kuliko siku zote, na ndio maana naamini uwezo wako, na ndio maana napenda sana kufanya kazi na wewe. Haujawahi kuniangusha Katoto. Ilikuwa ngumu kiasi gani kupata huu mzigo?
Haikuwa ngumu, ilikuwa ni laini sana kama unatafuna kipande cha tikiti.
Asante sana Katoto, sijakosea kuwa mshirika na wewe.
Mzigo ndio, kazi ni kwako.
Sasa mzee Ngozi habari yake itakuwa imeisha, imeisha kabisa kabisa. Maana hii nazi haijawahi kumwacha mtu salama yoyote ambaye ni mbaya. Endapo kama utaimbiliza vizuri, lazima immalize. Sasa kazi imebaki kwangu. Mzee Ngozi lazima aishie kwenye hii nazi maisha yake yote, ili kijiji kiwe salama na chenye utulivu.
Mke
Nimesahau nguo yangu ya ndani chooni. Vipi, hujaiona?
Hapana, sijaiona.
Ina maana nilivyotoka chooni kuna mtu mwingine aliingia kabla ya kwako?
Hapana, niliingia mimi tu na mke wangu. Yaani kimfano kitu chako hata nikikiona nikifiche ni cha nini? Eh?
Mume wangu, hebu acha utani bwana. Hebu nipe nguo yangu basi.
Sijachukua chochote humu ndani, hakuna chochote nilichokiona mimi mke wangu. Wewe kuongopea shida gani?
Vipi? Mbona kama mna malumbano?
Kweli na kama mwanangu? Ah. Acha bana. Kweli?
Baba, yaani sielewi, nimechanganyikiwa kabisa. Kila kitu kisha kaa safi, lakini nachukua ile nguo ya ndani, nataka niweke tu ile dawa, imeyayuka, imepotea tu yani hata sielewi mimi.
Huyu mzee fundi mbona anaonekana kama ni mwiba wenye sumu kali sana. Eh? Ananichanganya sana. Yaani kila siku ananichokonoa chokonoa tu. Huyu kuna siku atakuja kunichana malinda huyu. Nikimchekea atanichana malinda.
Baba, tupo nje ya muda. Baba, fanya kitu. Eh? Baba, unajua jambo lazidi kuwa gumu.
Mwanangu, hapa nitafute mbinu mbadala. Lazima nitafute mbinu B. Vinginevyo atakuja kunichana malinda kama nilivyokuambia.
Sawa baba.
Usiogope. Anaosema huyu yote hapo sahihi. Aweza karudia na makosa aliyofanya, na hata kama akirudia tutampa adhabu ngumu sana, yeye mwenyewe aweze kaamini.
Kwa nini ni nani?
Yeye mwenyewe anajua. Nyinyi hampaswi kumjua mimi. Na hata kijana wenu anautafuta makende yake Leo jioni atarudishiwa. Na mzee Fundi amesema kwamba kama kijana wenu anamtaka mwanae aende akatoe posa na sio kukutana kutana vichakani.
Ba mdogo, alichoongea Katoto liko sahihi. Sitorudia tena ba mdogo. Naomba nisamehe kama alichokisema Katoto.
Sawa. Mimi sana nimekuelewa. Ila lazima niyafanyie kazi hayo unayosema. Ndipo nikuruhusu uje umchukue mke wako.
Zumbe, akili yangu leo haijakaa sawa kabisa. Tena hata hizi ngeleta hizi zinanikaba. Na hizi zikifikia hatua hii kuna jambo kubwa baya kwetu. Ile nazi ipo?
Nazi nakumbuka ulivyonipa nikahifadhi mule ndani.
Kailete. Sidhani kama nazi bado ipo. Mpaka hizi zinafikia kunikaba hivi, kuna jambo gumu. Kama nazi ipo basi kuna jambo lingine tu kubwa linatokea katika familia yangu. Iko wapi?
Baba, nazi sioni mule ndani.
Haipo ndani.
Sasa sijajua, sijui mke wangu kaichukua au sijui nani kaichukua mule ndani.
La! Zumbe mwanangu, Zumbe mwanangu, nilishakwambia vitu vyote vikubwa vyenye maana vipo ndani ya nazi.
Jua la utosi.
Leo unakwenda kuweka ovyo ovyo kweli mwanangu? Eh? Sema ile ikipasuka hatari kwetu, ikipotea hatari kwetu. Leo unaweka mezani peupe. Na, sasa haya anakuja kuchukua mke wako sasa. Anapeleka kwa babake. Tunaishi vipi? Kama tumefanya mipango mingi mikubwa alafu tumeshindwa kwa mzee Fundi. Leo kama anachukua na ile nazi tunafanyaje? Tumedhalalika mwanangu. Tumedhalalika nakwambia. Wallahi nakwambia tumedhalalika.
Wewe baba, hakuna plan B?
Zumbe, haya si maneno ya kuniambia mimi, ni maneno ya udhaifu haya. Plan B tunaitoa wapi? Unanipa kazi sasa nianze kuinama, nivae matunguli yangu, nifanye maombi, mizimu iturudishie nguvu zingine, ikiwezekana na zile zichanganywe pamoja. Ah! Hizi ndo kero ninazokataa mimi. Ah! Mizimu yote ya mzee Ngozi, naomba leo mnikusanyie nguvu za ajabu ili niweze kumshinda yule mzee Fundi ambaye ananisumbua. Anafanya kijiji kionekane kina majogoo wawili wakati jogoo ni moja tu, hakuna jogoo mwingine. Hivyo naomba sasa mnikusanyie nguvu zote. Sasa hivi nguvu zije bila kuchelewa, na mimi naamini kwa sababu naona nguvu zinakuja, uwezo unakuja tena kupita ule wa mwanzo. Hey, hii itapelekea sasa kwenda kummaliza mzee Fundi. Imekuwa faraja sana moyoni mwangu siku ya leo, kwani mmekuja wote wasumbufu ambao mnanisumbua mimi. Sasa kaburi lenu litakuwa moja, maana nitawapiga pigo ambalo hamjawahi kulipata.
Jua la Utosi.